Liko tayari kupokea maji. Kinachosubiriwa sasa hapa ni maji tu. Hili liko vizuri.
Mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira AUWSA, Mhandisi Richard Masika ametoa wiki moja kwa mamlaka hiyo kukamilisha mradi wa maji wa Namanga wenye thamani ya shilingi bilioni 6.6. Inaelezwa kuwa kwa sasa wakazi wa mji wa Namanga hutumia maji kutoka nchi jirani ya Kenya, maji ambayo yakidhi mahitaji yao, na tegemeo kubwa kwao ni kukamilika kwa mradi huo wa maji nchini ambao chanzo chake ni maji ya mto Simba uliopo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, mradi unaotarajiwa kuhudumia mji wote wa Namanga pamoja na kata ya Kimokouwa, kata ambayo imepitiwa na mradi huo.
Baada ya kuangalia kutathmini maendeleo ya utekelezaji wa mradi hapo ilipofikia, ni wazi kabisa kwamba wiki ijayo maji yatakuwa yameshafika katika mji wa Namanga. Na hapa nimwelekeze mkurugenzi kwamba ahakikishe kwamba mpaka kufikia tarehe 7 hizi kazi ndogo ndogo za kitaalamu zimekamilika, ikiwa ni pamoja na kusafisha mfumo mzima wa hayo mabomba na matenki, na ifikapo tarehe 10 basi maji sasa yawe yameshafika Namanga, na hii ahadi ambayo haya maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais yawe yameshatekelezwa ipasavyo.
Huu mradi unagharimu bilioni 6.6 na tunavyoongea serikali imeshatoa pesa, kwa hiyo kilichobakia ni utekelezaji. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa bodi alivyonielekeza, mpaka tarehe 10 maji hayo yameshafika Namanga. Kwa nitakachokifanya ni kwamba nijitahidi hata kabla ya tarehe 10 niwe nimefikisha maji. Wananchi wa Namanga kwanza wajiandae kupokea maji safi na salama na yenye viwango ambavyo vinakidhi kiwango cha Umoja wa Mataifa. Na maji yenyewe yatakuwa yanapatikana kwa muda wa masaa 24. Mradi huu maji yake ni yanakuja kwa njia ya mseleleko kutoka wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro. Hapa tunapoongelea ni takriban kilomita zaidi ya 60 kutoka wilaya ya Siha. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, huu mradi hauna changamoto ya kwamba umeme umekatika, kwamba maji hayataweza kufika eneo lao.
Mpaka sasa mradi huu umechukua asilimia 98 ili uweze kukamilika na utakuwa umechukua miaka mitatu tangu ulipoanzishwa usanifu wake mwaka 2019. Apollo Benjamin, Daily News, Arusha.